Serikali ya kaunti ya Kakamega imeitisha kikao cha dharura na wawakilishi wa madaktari katika hospitali ya kaunti hiyo ili kusuluhisha mgogoro uliopo na kuwawezesha kurudi kazini, huku mgomo wao ukiendelea kuathiri sekta ya afya kwa wiki ya pili sasa. Afisa mkuu wa Wizara ya Afya katika kaunti ya Kakamega, David Alila, anasema kaunti hiyo pia imewapandisha vyeo zaidi ya wauguzi 147 pamoja na kuboresha maslahi yao kama njia mojawapo tu ya kuwapa motisha kuzuia mgomo wanaoitisha kufanya hivi karibuni. Katibu mkuu wa chama cha uuguzi katika kaunti hiyo ya Kakamega, Eliud Molenje, anasema watafanya kikao wiki ijayo kuamua endapo wataitisha mgomo wa uuguzi, huku akilaumu pia baraza la magavana kwa kuendelea kuwanyanyasa maafisa wa afya nchini.
Wanasema wengine wanachukuliwa kwa permanent and pensionable, wanafika kwa nurses especially and other health workers, wanasema waendelee mpaka next year June. Hiyo ni usawa kweli? So tukisema bwana hapa sasa tunasema tunaomba tutoke nje, itakuwa makosa. We shall be now camping at COG and the Ministry of Health. COG, Ministry of Health na Public Service Commission. Guidelines zinatoka huko, wanasema national government hii, wengine go and customize. Ukienda, no single county will ever say ati tunakubali hii, tunakubali hii. Why is it that way? Why are we being treated unfair?
I know that we are reaching an agreement, we are reaching a consensus, and the challenge will be solved. I know some of our doctors are working. We know those who are working, and those who are out, we are talking to the union. We have a meeting that is going to unlock so that they come back to work. And that one, we are assuring you that they'll be back.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu masuala ya mgomo kwenye kaunti ya Kakamega.